Karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto amezindua rasmi mbio za magari za WRC Safari Rally mwaka 2024 hii leo katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Mbio hizo zimeratibiwa kuanza hii leo hadi tarehe 31 Machi mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Robinson Okenya anaarifu zaidi.
Start off before we proceed.
Akiwa amevalia magwanda ya dereva wa mashindano ya mbio za magari, Rais William Ruto alianzisha mashindano ya mwaka huu ya mbio za magari ya Safari Rally katika ukumbi wa mikutano wa KICC jijini Nairobi. Rais Ruto aliwasihi Wakenya kutumia kipindi cha msimu wa Pasaka kuhudhuria mashindano hayo na kuleta uwiano.
After nearly 2 decades, reminds us of a special Easter message of the possibility of radical revival for our fortunes, the spectacular return of Kenya to the global motorsport stage, and the gift of the opportunity to showcase to the world the unique scenic beauty and touristic diversity of Kenya.
Huku mashabiki wakitarajiwa mjini Naivasha wikendi hii, Rais William Ruto amesema mashindano hayo yanachangia ukuzi wa uchumi nchini.
WRC provides a definite and major boost to our economy, boosting incomes for local businesses, increasing direct and indirect jobs, attracting local and foreign investment in tourism, catering, and accommodation infrastructure, facilities, and services, thereby injecting billions of shillings into our economy in keeping with our bottom-up economic transformation agenda.
Vilevile, Rais aliwahakikishia waandalizi wa mashindano hayo kwamba Kenya imejitolea kipaumbele kuandaa mashindano ya hadhi ya juu.
The Safari Rally global impact cannot be overstated. Through the years, it has remained in the lead as the WRC broadcasts in over 150 countries around the world. Last year, it attracted an encouraging viewership of 80 million. And this year, we expect to do it even better and reach 100 million viewers around the world.
We are absolutely happy, glad to have Kenya as one of only 13 rounds of the World Rally Championship Series, and indeed the only one on the African continent.
Wakenya watakuwa wanatarajia kuona matokeo mazuri kutoka kwa madereva wa humu nchini kama vile Carl Tundo, Karan Patel, Akif Virani na Nikhil Sachania. Madereva wa Toyota watakuwa wakisaka kuendeleza msururu wao matokeo mazuri, lakini watakumbana na upinzani kutoka kwa madereva wa Hyundai na M Sport Ford. Baada ya Rais William Ruto kuanzisha rasmi mashindano ya mbio za magari ya Safari Rally, maelfu ya wapenzi wa mbio hizo wanatarajiwa katika mji wa Naivasha katika kaunti ya Nakuru kuwashabikia madereva mbalimbali. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Nakuru.